Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Zari the Boss Lady ambaye ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz ameweza kuweka ujumbe wa mahaba kwenda kwa Diamond, na pia ameweza kuonyesha ni jinsi gani ambavyo anamthamini kama baba watoto wake. Lakini kabla sijafika mbali, hakikisha unabonyeza hiyo alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia kengele itatokea pembeni nayo pia utaibonyeza kuwa kwanza kupata habari zetu. Ni kwamba yamepita masaa kadhaa, Zari the Boss Lady aliweza kuweka picha kwanza ya babake mzazi, lakini baada ya hapo akaja kuweka picha ya Simba. As you know kwamba mapenzi ya Zari kwa Diamond ni mapenzi kiukweli, inaweza kusema ni real love, ni mapenzi ya ukweli kutoka moyoni, na pia kila mtu ameonekana kumfurahia mwenzake. Sasa bwana, ni kwamba leo kilichotokea ni kwamba Zari ameweza kuweka picha ya Diamond akiwa pamoja na Tiffah pamoja na Nillan wakiwa wanachezea kambwa kadogo kale kanaitwa Chihuahua, na pale chini kuweka caption inaenda kwa jina la linaelezea hivi kwamba Happy Father's Day baba watoto, praying for many more years for you and your kids together, kwamba siku ya wababa duniani, baba watoto, yani Diamond ni baba watoto. Na kusema kwamba na kuombea kuwa na maisha marefu wewe pamoja na watoto wako, mkiwa mnaendelea, mkiwa vizuri kabisa, mkiwa na furaha. Sasa baada ya kuposti hivyo Zari ni kwamba ni kama aliweza kutupa kijembe bwana, kwamba baba watoto wake ni Diamond, na ameweza kumwombea kwa Mungu kwamba aweze kumlinda, aweze kuwa na maisha marefu, lakini pia kuweza kuwa na maisha safi kabisa wakiwa pamoja na watoto wao. Sasa baada ya kusema hivyo, maana yake ni kwamba ni dongo, lakini pia ameweza kuonyesha wale haters wake kwamba Diamond pamoja na Zari ni always ni watu ambao wanaoheshimiana, lakini pia ni watu ambao wanapendana kabisa. Sasa ni kwamba timu Zari nao pia walionekana wakiweza kuweka maoni yao kuhusiana na hichi kitu ambacho kinaendelea, ambapo wameweza kusema kwamba Zari on Father's Day na kumweka pale Diamond akiwa na watoto wake. Hii inamaanisha kabisa kwamba familia hii hakuna mtu ambaye anaweza akaweza kuitenganisha kwa namna yoyote ile. Na kiukweli katika vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wanatamani kuviona ni kuona Zari pamoja na Diamond wakirudiana pamoja. Kwa hiyo Zari pamoja na Diamond tayari wameweza kurudiana, lakini pia ni kwamba Zari ye mwenyewe anamtaja Diamond kama baba watoto. Na tunaona katika siku ya baba duniani tumeona yeye katika wanawake wa Diamond, nikisema wanawake au naweza kusema wake wa Diamond, Zari, Tanasha pamoja na Hamisa. Zari ndiye ameweza kumposti Diamond mwenyewe, hawa wengine wameonekana kumsusa na haijulikani ni kwa nini, lakini ni matakwa ya mtu au utashi wa mtu kumposti mtu, lakini kwa kitu hiki kinaonekana kabisa kwamba Zari ameonekana kumthamini sana Simba. Sasa baada ya hivyo ni kwamba waliweza pia kuposti timu Zari ile picha ya Ivan the Don ambaye ni mme wa Zari na kusema Happy Father's Day Don Helitam Sula walai continue resting peace Baba Pinto, manake aendelee kupumzika kwa amani, na hivi pia ni mume wa Zari. Aya, mwingine akasema the rate at which NJ is unfollowing family is worrying. He's just unfollowed Auntie Jocelyn, he is about to unfollow his brother. Kwamba huyu Naseeb Junior ameweza kuwa follow watu wote wa familia na pia ameweza kuunfollow hadi huyu anaenda kwa jina la Jocelyn. Sasa huyu akasema kwamba Jocelyn just stole money for the makeup artist in 2016, then they have not been on good terms. Kwamba huyu Jocelyn aliweza kuiba hela kwa ajili ya kuweza kufanya makeup artist tangu 2020. Tangu hapo mpaka leo hawajawa katika maelewano mazuri. Manake Tanasha aliwahi kuibiwa pesa na huyu anaenda kwa jina la Jocelyn, Na tangu miaka hiyo mpaka leo hakuna maelewano. Hakuna maelewano, na pia inaonekana kabisa kwamba wako katika mtafaruku au mgogoro, au sio? Kwa hiyo katika maisha migogoro lazima itokee, na hii ni kawaida ya binadamu kuweza kugombana au kukwaruzana hapa na pale. Kwa hiyo ujumbe wa Zari kwa Diamond una maana kubwa sana, na pia tunaona wadau mbalimbali katika upande wa Instagram wameweza kuzungumzia kuhusiana na issue nzima ya Zari the Boss Lady kuweza kumpost Diamond na kusema kwamba baba watoto, siku yako leo ya baba duniani, Mungu awalinde na awape maisha marefu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana wazi kabisa kwamba Zari anamheshimu na pia anamthamini Simba. Sasa Juma Lokole naye pia bwana hakuwa mbali kwa hili. Hakuwa mbali kwa hili, ameweza kushare nasi picha ikiwaonyesha Zari, Diamond pamoja na watoto wao wawili, nazungumzia Tiffah pamoja na Nillan. Na pale chini kusema family, ameweka caption akasema family, na akasema kama umependa picha mwaga makopa ya kutosha. Kama umependa familia mwaga makopa ya kutosha. Sasa mmoja akasema all this because of Misa and Rick Ross plus Shade Room, we don't care about the so-called Kiki family anyway, kwamba hatuwezi hatujali kuhusiana na familia yenye kiki. Haya, mwingine akasema kwamba Nillan ka handsome, maana yake Nillan ni handsome. Mwingine anasema kwamba they look so good together, wish they are just patch things up and to be together for real, kwamba wameonekana wako vizuri wakiwa pamoja, na pia ana imani kabisa watakuwa pamoja hivyo hivyo. Mwingine anasema kwamba unafurahi kuposti familia ya mwanaume mwenzio wakati yako hatuioni, au wewe no team wa CEO official. Huu ni utani kwa Juma Lokole. Mwingine akasema kwamba did he wish her Mother's Day, au sio, kwamba alisha kuishi siku ya mama duniani. Mwingine akasema good family, beautiful family. Mwingine akasema eti mtani. Haya bwana. Mwingine anasema kwamba wamependeza sana. Kwa hiyo ni comment tu za mashabiki. Lakini pia tunaona Zari ameweza kuposti kwa kutoka moyoni na wala hajaonyesha jealousy yoyote. Kwa hiyo inamaanisha kabisa kwamba Zari pamoja na Diamond hawako katika mtafaruku wowote, maanake wako katika hali iliyo nzuri kabisa. Wewe yapi maoni yako kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Zari kuweza kumuita Diamond kwamba ndio baba watoto na katika siku ya wababa duniani? Je, yatakuwa amewarushia dongo Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna Oketch? Tukutane katika next update. Hakikisha una subscribe, share, like.